Malizia maya mabaya yako ni dhahiri, nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi, afternoon asubuhi.
Nitakuwa hapa zaidi ya muda wa siku 7 kwa ajili ya maombi katika kijiji chenu. Naamini mtafunguliwa. Ni nani? Subiria naja. Ah, Saida mpenzi wangu, mambo? Nimetamani kukuona, nimekaa, kumbe Mungu naye aachi mja wake. Kwa muda mwingi sana nimezunguka nikitamani hata siku kama hii itafika lini. Ah, Saida, haki Mungu amesikia kilio changu. Tukae hapa tuongee kidogo. Yaani mpenzi wangu, siku ya leo kama ndoto. Yaani vile ile siku ukanipata pale chini ya mti ukasema tumeachana. Sikuwaiamini utafika siku ufike kwa nyumba yangu tena. Yaani niliona ni basi ndio umeenda kimoja, lakini leo nashukuru. Na nashangaa huwezi niamini mpenzi wako, kwa muda mwingi tumekaa na wewe. Lakini Mungu ni mkuu. Siku ya leo sitaisahau, maana amenifanyia makuu.
Kweli mwanzo kwa napenda kweli, lakini ile msichana alivyotokea ndio nilifanya mpaka nikapoteza upendo kwako, lakini sasa hivi nimeamua kurudi kwako.
Hilo ni jambo la busara sana umenifuata, kwa maana hadi mimi mwenyewe akili yangu ilikuwa haiko sawa, haswa ile siku kaniambia kwamba umeenda kabisa, hata ulinipenda kwa moyo mmoja na umeniacha kwa moyo mmoja. Sasa vile umerudi, mimi nataka nikwambie ukweli wangu, na kila nitakachokwambia niamini tu, kwa maana kwa hakika mimi yule msichana simjui, nilipatana tu naye na anakuja, ila nikiwa na wenzangu hawamuoni, peke yangu mimi ndio namuona. Sasa wewe ndio nielewe kwamba sina mahusiano yoyote na huyo msichana mnayesema ananipenda. Kwa roho yangu nilikuweka wewe pekee, amini kwamba sina mwingine zaidi ya wewe. Saida mpenzi wangu, nitafanya jambo gani ili niamini kwamba nakupenda wewe?
Sawa, nimekuelewa. Kajua jana nilikuja nikaja nikakuangalia sikukukuta, lakini tena narudi nyumbani nilikutana na Abia na akaniambia uko nyumbani, maana karibu kuja kuomba msamaha.
Hapo umecheza kama wewe huko nikunidhihirishia kwamba bado unanipenda, na kwa sababu ya hiyo mimi nakuhakikishia sintawahi kukutesa. Mapenzi nilionayo kwako ni makubwa sana, siwezi taka ukateseke tena. Alafu sasa kitu moja nataka tuelewane, yule mwanadada mimi simjui mwenye mnasema, lakini huenda ukanipata labda na msichana kama huyo mwenye nanitokea tokea, naomba usinichukulie vibaya.
Kwa maana huyo msichana wakati wote anapenda kunyima raha. Na hata hivi sasa hivi mahali niko maybe ananiona. Maana yeye anatokea tu ghafla. Lakini wewe hutamuona. Sasa tafadhali nielewe kwa hili.
Nimekuelewa lakini sifanye.
Siku zote ni watu wanaopendana ndio wanaokosana, na wakikosana kisha wakapendana tena, basi maisha yao huwa mazuri na wanaelekea katika mwelekeo unaostahili. Sasa mimi tumekosana na tumepatana, na sasa na kuhakikishia hatutakosana tena. Sawa? Wacha nikusindikize kidogo.
Iyo. Niangalia.
Yule si Saida yule. Saida. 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 Toto. Niambie. Changamka bana. Toto huyo. Niambie lakini.
Safi.
Mzita kutoka jana.
Mimi niko poa.
Aha.
Wewe mbona ndio kau?
Nimepeana zile mbuzi picha kutengeneza kuweka weka pale kufungwa fungwa hivi ndio.
Hela mbuzi kwenda muona yako.
Ah, mambo yako ya kawaida wewe. Unajua wale mbuzi mpaka mwisho wa siku wale. Eh? Vipi jana umemkuta Stella?
Kwenda jana, leo nimeenda kamkuta.
Ndio maana naona leo yani uso unameremeta fresh. Eh? Inaonekana
Amna. Kawaida tu nimetoka kuongea naye. Watarekebisha vitu vyetu tu.
Okay. Kwa hivyo mambo iko sawa. Safi. Lakini uko vizuri.
Kazi kuvitia wenzako mbona wewe mwenyewe utafuti?
Ah, unajuaje kama naye?
Basi mimi sije kuona naye uko naye.
Unakumbuka siku fulani hivi kulikuwa na msichana fulani nikakwambia nimependa.
Jambo.
Vipi basi?
Mbona siku sikupati? Nyote mlipotea. Sasa wewe nakutafuta mwezi mzima sikuoni. Ulienda wapi? Ama ulipotelea huko Mboi? Na mimi ndio kwa Mboi nimeenda leo. Naendelea wapi? Kutoka jana sikuoni. Au umeenda kulala huko huko? Tena ndipo ngaleleko kabisa. Makubwa. Ipo nena uko wapi?
Zangu huko shangazi kumsalimia. Maana ndio maembe da. Huko hata kuna lolote kumkauka kama nini?
Chizi kafaa kila siku na njia, tu kila siku na njia.
Haya, mi naona masomo mchapatana hivyo, yaani mimi sina langu hapa. Ni wapi jamani? Mimi pigeni maneno kwa gonga maneno, mimi mtaelewana kitendo, sio?
Sawa.
Tuonane bana.
Haya.
Ulipotea kweli shoga yangu. Nimekumisi pia mwenzako kugombea.
Itakuwa hivyo kwa maji kugombea. Sio tena. Sasa leo sijui ameenda wapi leo ameondoka. Ndio maana leo naona tembea peke yangu leo.
Haya bana.
Mwanamke ni furaha.
Takuona siku zingine.
Kwa ngipata time nitakupitia baadaye.
Ulikuwa mpitie kule kwetu, mimi nina habari kamili nakwambia za hasha. Oho!
Haya basi baadaye nitakupitia nipatie hizo story.
Ah, mpenzi, niambie mpenzi wangu.
Poa.
Umepotea kweli baby. Ile siku nidanganya. Mimi nilingoja mpaka nikaboeka.
Ah, mimi nilienda mahali pengine, ile dadangu aliniita tukaenda mahali tulikuwa tumetumwa na mama.
Sasa kwa nini hukuniambia sasa? Mwenzako anakaa jua kali vile pale nje.
Nilitamani kupigie lakini simu yangu iliisha moto.
Kwa hivyo mimi pale ningeitwa mwizi, ungesikia raha.
Ah, uko nani baby nawe? Hamna. Kuna mtu angekuita mwizi.
Kwa mtu alafu nimesimama getini. Uogope.
Ulienda saa ngapi?
Mimi nilingoja mpaka ikasinywa, ikabidi niende.
Lakini sijui mimi nakupenda.
Pia mimi nakupenda mpenzi.
Hey.
Nini sasa baby?
Baby nakuja mara moja.
Mapenzi yanaumiza. Juzi kaniambia hivi, leo kaniambia hivi. Iwaje wewe zake zakuja zakuja. Kama kanichiti mimi. Naanza kumchunguza kumbe. Sasa niharibia mood zangu. Mimi nilikuwa naamka fresh, sasa tu niondoke.
Feli, mambo? Ke, yaani hata siongeleshwi mimi jamani. Wasema mmenyoroshwa, na bado kiko motoni. Halo.
Aya.
Omi. Omi. Wajifanya usikii. Hey, niambie.
Safi, niambie.
Haya mwenzangu, umefanya nini mpenzi wako?
Kulikoni tena?
Yaani nakwambia alikuwa sinapita njia zangu mwenyewe. Nakutana na pale njiani.
Avimba kaambia kwenda kulamira ndipo.
We?
Namuuliza una nini? Ankwenda nikodolea macho na kuvimbisha mashavu tu. Huyo akaenda zake akijirusharusha mwenyewe.
We? Basi mimi ameniacha hapa, akanambia yuarudi. Tulikuwa tunaongea vizuri tu. Akanambia naja. Shangaa ambadilika tu mara moja kaondoka.
Utaniambia vizuri umemfanya nini msichana wa watu?
Utanitoa makosa bure, mimi mwenzako sina makosa. Sina makosa, sijafanya lolote.
Eh,
Kaja vizuri, tukaongea, ghafla akashtuka. Kasirika kaondoka, eti naja.
Ah, basi fanya umfuate msichanangu huko umbembeleze, maana usipombembeleza huko kitawaka. Naenda zangu, ama una lengine tena?
Sawa.
Haya, kwa heri.
Na watu wana tabu kweli. Kazi nayo hapa. Hapa kazi ipo. Sawa.